Karibu Tuzo Online.
Hii, yani kwamba ukiitazama uamuzi wa kamati ni kwamba shauri liwe fupi, lisisikilizwe sana. Yaani wewe una hoja yako, unataka uvunje mkataba, umeshamsave mtu wa pili kawa saved na yeye atajibu, lakini mtu wa pili naye ana pingamizi la awali kuhusiana na hiyo hoja na yeye atajibu. Kwa hiyo kamati itakayokutana hiyo tarehe 4 ndio maana imesema itafanya uamuzi, kwa sababu itakuwa imeshaziona hoja za pande zote, sio tena kuanza kukaa kusikiliza wewe unasema hiki, wewe unasema hiki, wewe unasema hiki, wewe unasema hiki. Kila mtu atakuwa amewasilisha kwa maandishi, maana yake kamati inakuwa kwenye nafasi.
Na pingamizi la Yanga ni nini katika hiyo nani ya Fei kutaka kuvunja mkataba, lakini pale nani wakili wa Yanga wamesema kwamba wameleta pingamizi. Pingamizi hasa ni nini kwa Yanga?
Pingamizi la Yanga of course, walichowasilisha Yanga ni kwamba kamati ilishasikiliza hilo shauri na kufanya uamuzi.
Na pengine kipi kinafanya sakata hili kuchukua muda mrefu kama kanuni ziko wazi kwamba ukitaka kuvunja mkataba unazingatia kanuni hizi?
Ndugu yangu, haki, kwenye haki hakuna haraka. Yaani usifanye haraka ukamnyima mtu haki. Yaani kisheria tunasema, yani of course unasema justice delayed si nini, lakini haya yote yanaangalia sana haki ya mtu. Yaani ni bora, kisheria wanasema ni bora. Ni bora. Sio unanisikiliza? Yaani ni bora ukawaachia watu 100 waliokosa kuliko kumfunga mtu mmoja ambaye hajakosa.
Kwa hiyo hapa ni haki inatafutwa, ndio maana inachelewa kesi hii.
Na ndio maana hiyo kamati iko kwa ajili ya haki za wachezaji. Kwa hiyo inaangalia haki za wachezaji na staili zao. Kwa hiyo shauri limefikishwa mahala sahihi kabisa. Kwa hiyo tuiache kamati ipitie, itafanya uamuzi.
Tarehe 4 sio kwamba ni mbali sana.
Sasa hizo hoja wewe zingetoka kwa Feisal au kwa Yanga zingekuwa zina msingi, lakini kama hazijatoka kwa Yanga wala kwa Feisal mwenyewe, maana yake wameheshimu mamlaka ya kamati. Na kwa nini kamati imepeleka hilo swala mpaka tarehe 4?
Shukrani.
Sawa sawa.